Kuja. Wazazi wangu hawakuwa na gari ya kukuja. Mi sikujua because they were not communicating to me, they were communicating to the guy. Nikiwauliza kitu yoyote wananiambia amewasort. Sikuwa najua amewasort namna gani. Kumbe ni Nissan imechukuliwa mbovu kabisa. Hiyo Nissan ilikuwa inapaswa kuingia watu 23. You understand? Mamangu na watu wengine wanapaswa kuwa hapo ndani, even my dad. So mamangu hapo wanashangaa pesa ilienda wapi yenye tulichanga ya hii procedure yote hii. Lakini sikuwa na option juu yeye ndiye alikuwa na handle pesa. And again, hata kunitengenezesha nywele, hata wakati wa pre-wedding, hata wakati wa wedding,
Wewe ulijishughulikia mwenyewe?
Yeah, najishughulikia mwenyewe. Unajua ni kwa sababu mi nilikuwa tu mtoto.
So all those signs, Justina, unaziona?
Nilikuwa tu mtoto. Mi sikuwa najua napaswa kutengenezwa. I thought that is the way things are.
Alafu pia hauna relationship nyingine ya mapema yenye unaweza compare.
Alafu sina watu naongea na wao kuwauliza how things are done. Niko job every day night. So mchana niko busy. Usiku niko
Lakini watu wa familia yenu wamekuona, wamekuonyaonya hapa?
Cousin zangu hao wenye walikuwa University of Nairobi, wenye mama yao ako Kijabe, ndio wananiambia this person is not a good person. Reason being, mbona anakataa nikifuatilia gown? Juu mimi nilikuwa nimeona wedding zao, tulikuwa tunajua hata boyfriend yao tunajua, tunajua anaolewa na nani, we are able to interact with the man. And again, kuna uwazi mwingi kwa family. This guy nikimwambia kazini yangu ni huyu amekuja ametumwa na madhe akuja afuatilie vile food itapikwa kwa wedding, afuatilie gown, at least kazini yangu atanisaidia juu alikuwa na wedding, atajua naweza pata gown mzuri wapi, you understand? Nakwambia kwa hiyo place tu tulikuwa tumesimama, jamaa alinishika mkono hivi akanitoa, hata hakuongelesha my cousin, alinishika mkono tu hivi akanitoa, akaniambia, "This is my brother." Brother wake mwingine alikuwa anafanya that time kwa Kenya Power, I don't know if he is working there bado. Akanichukua tu akanionyesha huyo brother yake na akaenda, hata ashughuliki na my cousin. My cousin is so educated, si ati anahitaji anything from him.
Have you forgiven this guy?
Yes, of course you have to forgive for you to heal and you have to forgive for you to move on with life.
Do you guys meet?
We don't meet. We don't meet, maybe kotini.
Lakini anashughulikia mtoto?
Tunakutana kwa koti. Mm-mm. Unakuta ili ashughulikie mtoto ni mpaka uende kotini.
Mpaka uende kotini?
Mpaka uende kotini.
Na uwezo anao wa kushughulikia mtoto?
Kwanza kitu yenye ilifanya niende kotini mara ya kwanza 2014 ni kwa sababu alikuwa anashindia kunithreaten kuniua. Mwakideu, hiyo nyumba nilikuwa nakaa na bwanangu. Bwana alikuwa ananichapa, anafanya kwa prisons, eh? Ni mkubwa. That time alikuwa mkubwa hapa industrial area. Alikuwa ananichapa. Sijui kama umeshaona wafungwa venye wanachapangwa hivi mako.